Kesi hii mkuu wa wilaya alivyowashushia wao, mkurugenzi mpya na kaimu mkurugenzi mpya huyu aliamua anavyojua yeye, kwa sababu tangu alivyoshushiwa hii kesi hakuwahi kutushirikisha au kutuita kwa jambo lolote.
Visa mikasa mitaani ambapo imesababisha vuta ni kuvute huko Monduli, wilaya ya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi, kutokana na sehemu ya wazi ambayo baraza la vijana wameiomba. Vijana wa jimbo la Mwera Monduli Juu, wilaya ya Magharibi A, wamesikitishwa na kitendo kilichofanywa na viongozi wa manispaa Magharibi A kutowatendea haki kutokana na sehemu walioiomba kupewa mtu mwingine ili aweze kuzidisha sehemu ya nyumba yake, hali iliyowakasirisha na kuamua kuwaita waandishi wa habari ili kuipata haki yao.
Tuna malalamiko yetu juu ya hichi kiwanja ambacho tumekiomba serikalini kwa ajili ya kuweka maskani ya CCM na ofisi ya vijana. Sasa wakati tumeanza kuomba kisheria kupitia shehia. Shehia ikaturuhusu kwamba eneo la wazi, maombi yale yakapelekwa wilaya na wilaya maombi yale wamepeleka ardhi. Sasa kinachotusikitisha ni kwamba wakati tunaomba, mkazi mmoja amevuta nyumba yake katika kiwanja ambacho kiko wazi. Sasa ambacho sisi tumekifanya ni kuweza kushtaki katika maeneo husika. Wamekuja kuzuiliwa wasijenge, lakini baadaye ule ujenzi ukaendelea, hatujui kwa sababu gani. Na ndani ya kiwanja kinachojengwa ni kiwanja cha wazi, na mpaka sasa hivi wameshamaliza kujenga, hatujajua nani aliwaruhusu wajenge. Kinachotusikitisha zaidi, siku alikuja mkuu wa wilaya baada ya kumpa malalamiko yetu na malalamiko yetu kuyakabidhi kwa halmashauri, halmashauri wameamua hii kesi kwa upande mmoja, kitu ambacho kinatutia sisi huzuni, kwa sababu hii kesi ilikuwa ni baina ya watu wawili, na naibu mkurugenzi aliwahi kutuambia kwamba tutayasolve haya. Tuliona kwamba tutatolewa jawabu ambalo litakuwa win-win kwa pande zote mbili, lakini kilichotokea ni kwamba sisi naona tu kama tumetengwa na hawa watu, inaonekana wamepata ruhusa kutoka halmashauri, kitendo ambacho sisi hatujaridhika nacho. Yani tuna wasiwasi kwamba kama kuna mchezo mbaya unapita, kwa nini kesi ya watu wawili iamuliwe upande mmoja, kiwanja kilicho wazi? Sisi tumeshaanza kukiomba, sheha ameshaidhinisha kwamba hii ni eneo la wazi na ameshatupa ruhusa kuliomba, lakini mwenzetu anajenga, sheha hana taarifa, kitu ambacho kinatutia wasiwasi.
Hili eneo kabla ya kuanza kujengwa, kwanza tulifuata process kwa sheha, kufuata process tukaambiwa hili eneo ni la wazi, na diwani pia alithibitisha eneo hili kuwa la wazi, na tukaanza kuliendea mbio kwa ngazi husika husika, kuanza kwa sheha kupewa barua na kupeleka ngazi husika. Lakini cha kushangaza ndo wao walipoanza kujenga mbio mbio baada ya sisi kufuata sehemu husika.
Tunavyolifahamu hili eneo kwa upande wetu sisi, hili eneo tumelifuatilia kwa ngazi tofauti, tukianza na ngazi ya sheha, ambayo sheha wa shehia wa hili eneo, sheha wa shehia wa hii shehia alithibitisha kwamba hili eneo ni eneo la wazi ambalo halimilikiwi na mtu yoyote katika shehia, kwa sababu sheha ameanza zamani kuhudumu usheha katika haya maeneo, ikiwa hata bado sisi wengine ni wadogo na wengine ikiwa bado majengo hayajaenea katika haya maeneo. Sasa kwa hiyo kulingana na ufahamu wetu wa hili eneo, tunalifahamu kwamba hili eneo ni eneo la wazi kabisa. Tumefuatilia taratibu zote za utaratibu wa kisheria na tukapata kwamba majibu rasmi kwamba hili eneo ni la wazi, lakini tunashangaa au tunastaajabu kwamba muda sio mfupi mjenzi au mtu ambaye jirani anaishi na hili eneo kwamba tayari kaanzisha ujenzi kwa ajili ya makazi ili kwa ajili kulibana hili eneo. Na sisi tulikuwa tu malengo yetu vijana kama vijana kuliweka hili eneo kwa ajili ya kujikusanya pamoja kwa kuweza kuzaa mawazo mbadala ya kimaendeleo zaidi, lakini tunahisi haikuwa hivyo, na tunaona kwamba kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, kuna X ambazo zimewekwa pale kulingana na vyombo husika vya sheria, lakini mpaka sasa hivi Hakuna chochote kilichoendelea. Sasa hatuwezi kuchukua mamlaka, hatuwezi kuchukua nguvu zetu katika mikono yetu, bali tunafuata sheria na sheria ndio itakayotuongoza. Sheria ikithibitika kwamba itupe ile eneo, basi tutalifanyia kazi vijana na kukusanya vijana kwa kujumlisha mawazo kwa kuweza kuandaa kimaendeleo. La kama itabaki kwamba ikithibiti sheria kwamba wakilimudu kwamba watapewa wao, basi sisi pia tutakuwa hatuna matatizo, kwa sababu tupo kwa misingi ya kisheria na tupo kwa ajili ya kuitii sheria ili sheria tusiipindishe iwe ni kama msumeno hivi. Ikitubana kwetu sawa, tutakubali, na ikibana upande mwingine basi tunaomba pia nao warizike na maamuzi ambayo yataweza kutolewa. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutetea hili eneo ambalo liko wazi kwa mujibu wa sheha yeye mwenyewe, na anathibitisha kwamba ile eneo lilikuwa lipo wazi. Kahudumu kwa sheha takriban miaka 25. Yeye anahudumu sheha katika shehia hii ya Monduli, ambapo mwanzo ilikuwa ikiitwa ni Mtopepo. Kwa hiyo yeye anafahamu vizuri haya maeneo kulikoni hata sisi. Na yeye ndio kiongozi wetu, na yeye ndio tuliomfuata, na yeye aliyotuthibitishia mpaka tukafika manispaa. Tusingefika huko kama tusingeanza hapa kabisa.
Aidha, vijana hao wamemuomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ili kuweza kuwasaidia tatizo lao hilo.
Udhaifu mkubwa sana tangu tuanze kulifuatia hili jambo. Kwa mfano, baadhi ya watendaji ambao wanafanya kazi katika manispaa wana ubabaifu. Mfano, kuna mtendaji mmoja anaitwa Hanif, majawabu ambayo anatupa akiwa na mkurugenzi wake, naibu mkurugenzi ambaye mwanzo alikuwa anashirikia hili jambo, ni tofauti na anapokuja katika site, kwa sababu aliwahi kusema kwamba yeye siye ambaye aliwaruhusu wale wajenge, lakini akija kunako jamii anasema yeye ndio aloruhusu wajenge. Wakati huo huo naibu mkurugenzi akija, wale wanasema kwamba walikuwa hawana kibali, lakini Hanifa kiko peke yake anasema wale wana kibali. Kwa hiyo kuna ubabaifu mkubwa, lakini pia maana katika zile barua zinakuwa zina ubabaifu, tunakuwa tuna wasiwasi. Unakuta barua inatoka kwa shehe inakuwa iko official, ina na kila kitu kuliko ile barua ambayo inatoka katika baraza. Sasa kuna ubabaifu mkubwa. Ninachoomba kusema la kweli katika jambo hili, Mheshimiwa Rais, tunakuomba katika jambo hili utie mkono wako. Kuna ubabaifu mkubwa na kuna chembe chembe kubwa za uwazi kabisa za rushwa kutokana na ubabaifu wa baadhi ya watendaji katika halmashauri. Hivyo tunaomba wananchi wako walifanyie kazi hili, maana wanatukosesha haki zetu za msingi, bali wale baadhi ya watu ambao wanacho ndo wanafanikiwa katika masuala yao.
Kwa ofisi ya Mheshimiwa Rais kuona wanatuangalia kwa jicho la huruma. Hii sehemu tupatiwe kwa ajili ya kujenga ofisi ya baraza la vijana pamoja na kupumzika vijana hapa, kwa sababu hili eneo lina wazi na mama huyu kafosi tu.
Zinjibartv haikuridhika na maneno ya vijana hao, iliamua kuwafata wamiliki wa nyumba ambayo imeandikwa bomoa na DCU kutokana na sehemu ambayo inaleta mgogoro, na haya ndiyo majibu yao.
Kwa muje kuna moja, mbili, tatu. Mimi Mahmudi nakwambia wote wananijua. Mimi sipendi kusema, lakini katika mimi ndo kichwa chao kibovu. Light ingelikuwa mmekuja tungeelewana tu, ningefanya kazi zao. Lakini sasa kwa nini mmejichukulia sheria nyinyi wenyewe bila kutamani kama nyinyi waandishi habari imekosea hapo?
Sijakosea.
Kwa nini hujakosea?
Ndio maana nikwambia vipi sheria inaruhusu nisikilize matatizo zeni baada story kwa mhusika. Ndio maana nimemaliza hawa ndipo nakuja kwako wewe mwenye nyumba.
Ehe, halafu basi kama ndo mshamwa hivyo sina comment.
Nikitoka
Fanyeni kazi yenu. Si waandishi habari? No comment. Humu na humu. Jadilini na wao.
Naye aliyekuwa sheha wa Monduli Hassan Masudi Hassan ambaye amestaafu kutokana na ugonjwa alikuwa na haya kuhusiana na sakata hilo.
Mwanzo wake walikuja vijana kuja kuniambia na kutaka niwaruhusu kisheria nini nifanye kuhusu ile banda. Mimi nikamwambia kwanza, mimi sina mamlaka ya kumpa mtu kiwanja au kumwidhinisha mtu kiwanja apewe, isipokuwa nyinyi nendeni halmashauri, kwa sababu wao wanajenga, kama wana kibali watakwambieni, kama wana kibali pia watasema. Niliwaambia hivyo wale vijana kwa bahati wakanisikiliza, wakaenda halmashauri, wakapewa majibu wanajua wenyewe, mimi sikuyajua. Sasa wao wakafahamishwa kwamba rudini tena kwa sheha mkamtake ridhaa yenu. Nikamwambia hawa halmashauri Ni kazi yao hii. Na mimi sitaki kusokotwa. Kusokotwa vipi? Kugeuzageuziwa maneno. Mimi nilichosema ikawa ndilo, sio mimi sitaki. Wakupeni ukweli hasa. Nini wanazungumza au nini mawazo yao. Kwa sababu kwanza hawa ujenzi ulianzwa kwangu mimi siujui. Siujui kwa sababu hana kufuata taratibu. Aidha kuja kwangu, kuja kuangalia, kuja kusema na mimi niandike barua kuandikia halmashauri. Lakini hilo kwangu alikupita, na kile ile sehemu sijui ya nani, lakini wenyewe ni wale vijana ninafahamu toke asili. Sasa haya yanayotokezea sasa hivi mimi mapya kwangu, siwezi nikatoa ufafanuzi. Vijana kwa bahati wakanifuata wakaenda halmashauri huko. Huko ndiko walikosokotwa. Huko halmashauri ndiko walikosokotwa. Kusokotwa namna gani? Hakupewa kitu cha msingi cha kuweza kukubali kile kitu kama kweli kivyo hivyo au vipi. Wakarudi kwangu tena. Wale halmashauri hawana matatizo, labda matatizo mtakuwa na wewe sheha. Nikamwambia mimi siwezi kukuelezeni ninavyofahamu mimi kile sehemu ni huru. Siku nyingi pale wamekaa hapajajengwa, hapajafanya jambo lolote. Sasa kwa nini leo itokezee haya? Nikawapa barua pili kuambia halmashauri kwa hao vijana, sisi shehia hatuna tatizo. Si halalishi kama ni chao au vipi, lakini sisi hatuna tatizo. Lakini nakumbuka hii sehemu si sehemu ya mtu yoyote, ni sehemu ya eneo la serikali. Kwa hiyo muda mrefu sana imekaa, zaidi ya miaka 10 hapajajengwa. Sasa mtu huyo leo katoka wapi mpaka yeye wanatoka hapa wanadai leo? Kwa bahati hawakupata jibu wale. Kilichofanyika nafahamu, kulikuwa na kikao fulani hivi kilikuwepo hapo Msikiti Madole. Kwa hivyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuja na baadhi ya viongozi wa halmashauri walikuja. Sasa wakaanza kutusokota sasa. Hakutusokota mkuu wa wilaya, katusokota hao halmashauri, kwa sababu ukweli wao hausemi hao halmashauri, kwa sababu wao wana haki ya kusema kwa hii, kwa nini mlijenga? Wanahoji wao, alikupeni nani? Au halali wa kiwanja hiki uko wapi? Aidha kwa shehe anajua, lakini kwangu hawajaja hata siku moja, na baadhi yao wanajua hivyo, kwa kwangu hawajaja, wamekuja tu umeme ule umewajaa. Umeme namna gani nikisema umeme, maana yake kusema mimi hapa hawezi kunihangaisha mtu yote, naweza nikajenga hapa hapa, mimi ndio mwenyeji, mimi kosi hapa maarufu. Akajitia kwenye njia hizo, wakati mimi siko huko, siko kwenye kumdharau mtu au kumkweza mtu, lakini kwa kweli halmashauri wamechangia. Mkuu wa wilaya amekuwa kiungo tu, wanamtia tu kwa mkuu wa wilaya, akasema hivi, mkuu wa wilaya wala husiki na kiwanja kile. Yeye maskini kaja juzi. Internal hasa kitu kile najua mimi na wenzangu wote wa pale najua. Na hao vijana wanalalamika, lakini mkuu wa wilaya wasimtaje, kusema mkuu wa wilaya kazi yake kuwapa watu viwanja, si kazi yake, hafanyi hivyo. Wala tusimtie kwenye mambo ambayo hayamhusu. Nasema wazi wazi, inawezekana taifa linanisikia au waandishi wa habari mnanisikia, lakini hayo mimi siyajui. Mkuu wa wilaya hahusiki, kwa sababu yeye kama kumpa atajua vipi? Au kama kumshirikisha kile kitu atashiriki vipi? Lakini mkuu wa wilaya hakushirikishwa. Hawa wamejifanyia wenyewe tu kama wao basi, lakini kwangu hakufika hapo. Na asili ya kiwanja kile, sehemu ile ni sehemu ilikuwa wazi tu kiasili, hapakuwa na nyumba pale, kulikuwa wazi pale, na kuna baadhi ya watu walilima pale migomba nini na wakalipwa pesa zao, lakini si pahala pa mtu.
Kwa upande wao viongozi kutoka manispaa ya Magharibi A ambao wanatiliwa mashaka kutokana na mgogoro huu, kaimu mkurugenzi manispaa Magharibi A Amur Ali Abdallah pamoja na Hanif Ali Hassan, msaidizi afisa mipango miji baraza la manispaa Magharibi A, wanaelezea.
Kweli kwa kuna baadhi ya kadhia ya sehemu ya Monduli. Mwanzo tuanze na Monduli. Monduli walikuja hapa baraza la manispaa, baraza la vijana wale walikuja na kadhia yao kwa kuna mwananchi mmoja ambaye aliyejenga pale, amejenga katika eneo ambalo ni open space.
Kwa bahati mimi kama mkurugenzi nilitoka na nikaenda pale, nikaenda kutizama lile eneo. Lakini kwa hakika lile eneo lilikuwa ni open space nusu nusu, ilikuwa imeingia ni karo ya ile nyumba. Kwa hiyo wale vijana, wale wenye wananchi ambao wenye nyumba ile walikuja kwangu mimi wakaniomba jinsi ya kujenga. Kwa bahati tulizuia mwanzo, baadaye baada ya kwenda mimi field nikaona, nikaja nikaona kwa lile eneo ambalo wamezidisha waliomba karo pamoja na jiko ana na store. Kwa hiyo wale baada ya kwenda nikaja nikaliona lile eneo ni kweli lina karo. Kwa hiyo hata hiyo open space ambayo inadaiwa ingelikuwa ni ngumu, kwa sababu ile ujenzi wao haukuzidi ile sehemu ya karo. Kwa mimi nimeenda na nikatoa ruhusa kweli waendelee na ujenzi kama kawaida.
Kubwa mimi tulichokifanya kama ofisi ya Baraza la Manispaa Magharibi A, walipokuja kuomba, kwa sababu hawakuja wao automatic, alikuja huyo mama kuomba nafasi ya kuweza kufanya extension ya nyumba yake kwa ajili ya kujenga vyoo na makaro. Sasa baada ya vijana wale kuona vile na lile eneo kwenye akili zao tu, sio kwenye document au kwenye umiliki, kwenye akili zao tayari walikuwa wana target zao za kufanya jambo fulani. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea, kwamba hakuna hao katika hao vijana hakuna mwenye umiliki wa ile ardhi, hakuna hata wa maandishi ya kuandikiana. Sasa taratibu za ardhi, ili eneo ulianze kulilalamikia au liwe lako au uende kuliombea process za ujenzi, lazima uwe na document. Na hiyo sehemu iliyotumika kwa hicho kitu ambacho umetueleza kufanya wao kama vijana, bado wana nafasi ya kufanya.
Iwapo wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia katika kazi zao ni kuweza kutenda haki ili wasionekane wanafanya maamuzi ya upande mmoja. Mtazamaji wa Zinjibar TV, tutawatafuta viongozi wana maamuzi gani juu ya kazi ya hii na unadhani nini kifanyike kuhusiana na mgogoro huu? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.